Wakati huu mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika hiki kipindi maalumu kwa masuala ya uchumi, Ulipo Tupo. Ulipo Tupo ni kipindi kinacholetwa kwako na benki ya CRDB kikilenga kukuelimisha wewe mtazamaji kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiuchumi na jinsi gani benki ya CRDB inashiriki na kuchangia moja kwa moja kukuwezesha wewe mtazamaji kupata huduma za kifedha kupitia bidhaa zake tofauti tofauti. Kwa nini Ulipo Tupo? Ni kwa sababu sasa benki ya CRDB inaweza kufikia wewe mtazamaji popote pale ulipo kupitia wakala zake na matawi yake kote nchini. Hivyo basi, ulipo wewe mtazamaji, benki ya CRDB ipo kwa ajili yako. Leo katika Ulipo Tupo tutaangalia hali ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania na historia ya mabenki hapa nchini ikiwemo benki ya CRDB. Tanzania inajulikana rasmi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina lililotokana na majina mawili ya Tanganyika na Zanzibar kufuatia kuungana kwake mwaka 1964. Ikiwa ni nchi kubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki, hali ya uchumi wa Tanzania imekuwa ikikabiliwa na vikwazo vya hapa na pale. Ulipo Tupo iliingia mtaani kutaka kujua wananchi wa kawaida kabisa wanaelewa nini kuhusiana na uchumi wa Tanzania, taasisi za kifedha na pia kuangalia shughuli mbalimbali za kiuchumi wanazofanya.
Sina uelewa mpana sana, lakini kwa kiasi fulani ninaelewa benki ni chombo cha kuhifadhia fedha, na kwa hivi sasa kuna mahitaji mengi ambayo kwamba yanahitajika, hususan kuhusiana na mikopo, utumaji wa pesa kumpelekea mtu mwingine, ili kuepusha ule msongamano wa kutembea na mapesa mfukoni au kuyalimbikiza mapesa ndani.
Bado tuko katika ule mchakato mzima wa kuangalia tuvitumie vipi ili tuweze kuboresha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo uchumi unakoelekea ni kuzuri. Tukipata wasomi wazuri na wachambuzi wazuri wa zile rasilimali tulizokuwa nazo, basi nafikiri uchumi wetu ni mzuri sana.
Vitu vimepanda sana bei, manunuzi yamekuwa makubwa sana, vipato vya watu ni vidogo.
Sasa kama unapofanya kazi huoni chochote unachokifanya wewe, au wewe utakuwa unashabikia wenzio wana hela, wewe huna chochote eh? Huwezi kusema kwamba japokuwa kwamba huwezi kusema kwamba tunakufa, sema unakufa mwenyewe kwa sababu wewe unakuta wewe huna. Kwa hiyo sasa hata maswali yenyewe kama hayo mnaniuliza ni kama vile mnanichanganya kichwa, sababu sina mimi.
Hizi benki zetu hizi zibadilike, zibadilike, hasa ziwaangalie watu hawa wa chini zaidi, kuwapa elimu na kuwawezesha. Kwanza wawape elimu alafu wawawezeshe.
Hali ya uchumi nchini ni eneo linaloangaliwa sana na wataalamu na juhudi zimekuwa zikionyeshwa kuchochea ukuaji wa uchumi hasa katika sekta binafsi. Tuliongea na Dr. Joseph Masawe, yeye ni mkurugenzi wa sera za uchumi na utafiti katika Benki Kuu ya Tanzania. Akaelezea kitaalam hali ya ukuaji wa uchumi hapa nchini.
Kwa kweli niseme tu kwamba kwa sasa hivi hali ya uchumi inakwenda vizuri sana, na Tanzania ni kati ya nchi ambazo zinakuwa kwa haraka sana katika kusini mwa jangwa la Sahara, ni kati ya nchi chache. Katika miaka 10 iliyopita Tanzania imeweza kukua kwa kiwango cha juu cha 7%. Kasoro mwaka tu 2009 2010 wakati wa msukosuko wa uchumi duniani, ambapo nchi zote kwa kweli ukuaji wa uchumi ulikwenda chini. Tanzania ilikwenda chini vile vile kidogo, kama asilimia, ukuaji ulikuwa 6.4% nadhani kiasi hivi. Lakini kutoka hapo tumeanza tena kukua kwa kasi nzuri tu, na katika mwaka huu wa 2012 tumefikia tena kiwango cha kama 6.9%, na tunategemea mwaka huu 2013 tutakuwa tena kwa kiwango kama cha 7% hivi. Kwa hiyo tutarudi tena katika viwango vya zamani.
Hatua za muhimu zimekuwa zikichukuliwa kupunguza vikwazo vya ukuaji wa uchumi pamoja na kuhimiza uwekezaji kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuanzia mwaka 1986 ambapo serikali ya Tanzania ilianza programu ya kuhimiza wananchi kujikita kwenye shughuli za uzalishaji mali. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutafahamu zaidi juu ya uanzishwaji wa mabenki Tanzania.
Pamoja hatua kwa hatua, Tumefanikisha mengi, tumeboresha maisha kwa kutoa huduma bunifu na bidhaa tele. Kwa pamoja Watanzania wote tusonge mbele, kwa pamoja Watanzania tufike kwenye kilele, kukuhudumia mahali ulipo siku zote za wiki, wakati wowote, mahala popote, siku zote za wiki.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika Ulipo Tupo, tukiendelea kukuelezea historia ya mabenki hapa nchini.
Huko nyuma tulikuwa na benki mbili tu ambazo zilikuwa ni benki za serikali, na benki hizi zilikuwa zinapokea amri kutoka serikalini jinsi ya kuendesha biashara ya kibenki. Sasa kwa wakati ule sekta ya kibenki haikufanya vizuri kwa muda mrefu. Ilipofikia mwaka 88 serikali ikaona kwamba kuna haja ya labda kufanya mabadiliko, ikaunda tume ambayo iliitwa Nyirabu Commission. Wakati ule Nyirabu alikuwa gavana wa Benki Kuu. Wakafanya utafiti katika hii sekta, wakaona kwamba kuna haja ya kufanya mabadiliko makubwa. Ndio yakapendekezwa mabadiliko. Mojawapo ya mabadiliko yaliyopendekezwa ni kuruhusu vyombo binafsi viingie katika biashara. Na hii walifanya hivyo kwa sababu sekta ya kibenki kwa kweli ilikuwa inasababisha hasara. Ukuaji wa mikopo ulikwenda chini, japokuwa serikali iliweka riba za chini ili labda mtu wa kipato cha chini aweze kunufaika na mikopo ya benki, lakini iligundulika kabisa wazi kwamba ile mikopo ya riba za chini ilikuwa haiwezi kuwafikia hata wale walengwa wenyewe. Kwa hivyo mojawapo lilipendekezwa ni kwamba tufanye mabadiliko, turuhusu vyombo binafsi viingie katika biashara na vifanye biashara ya kiushindani. Pamoja na hayo pia ikapendekezwa kwamba kuna haja mfumo mzima wa sera ya fedha kubadilishwa. Sera ya fedha hapo zamani ni kama ilikuwa haipo, kwa sababu riba ilikuwa inawekwa na serikali, kiwango cha ubadilishanaji wa fedha yetu na fedha za kigeni ulikuwa unawekwa na serikali. Kwa hivyo ikaonekana kwamba ili kuleta kuhamasisha ukuaji wa uchumi ni lazima turuhusu nguvu ya soko. Kwa hiyo vile vile tukaruhusu kwamba riba ziwekwe kwa nguvu ya soko, thamani ya shilingi yetu iwekwe kwa nguvu ya soko. Sasa toka tumefanya mabadiliko hayo, tumeona ukuaji wa haraka sana katika sekta ya fedha. Tumeona mikopo imeongezeka kwa kasi sana.
Hali ya mpito ilihitaji programu mbalimbali zilizojumuisha sera nzuri za kiuchumi kusaidia kuunda misingi imara kwa taasisi za kibiashara ambazo kwa ajenda hii kubwa ni mabenki.
Tumeona kwamba kuna haja ya sera za fedha kuwa shirikishi zaidi, ziwafikie zaidi, tuzipeleke huduma zaidi kwa watu wa kipato cha chini ambao ndio wengi hapa kwetu Tanzania. Tunatarajia kuzindua mkakati wa kupeleka huduma kwa wakopaji wadogo wadogo na kuwashirikisha wananchi wengi zaidi katika huduma za kifedha. Kwa hiyo mkakati huu utazinduliwa rasmi mwezi huu wa 12, na tumeshaunda vyombo kabisa, kwanza kuanzia hapa Benki Kuu na kwenda hadi serikalini kuwashirikisha wadau wote ili tujipange pamoja, tujue ni jinsi gani tutaweza kupanua zaidi hizi huduma ziende kwa watumiaji wengi zaidi wa hizi huduma za kifedha.
Benki ya CRDB ni taasisi ya kifedha inayoongoza hapa nchini. Benki hii imekuwa mstari wa mbele katika uvumbuzi wa bidhaa mbalimbali zinazokidhi matakwa ya wananchi katika soko la kibenki Ndani na nje ya nchi. 01J
0248.
Ni benki inayoendeleza historia inayoakisi ukuaji wa uchumi wa nchi, ambapo nimeongea na mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Dr. Charles Kimei, ambaye ameelezea mwanzo mgumu wa benki hiyo kubwa hapa nchini.
Historia ya benki ya CRDB ni historia ya mfumo mzima wa huduma za kifedha kwa sekta ya kilimo vijijini na kwa Watanzania wa kawaida. Kipindi chote hicho hii benki inaitwa TRDB ikakaa kama ni benki tu ya maendeleo, ya mikopo mirefu ya muda mrefu kwa hasa kwa wakulima, lakini pia kwa wavuvi pamoja na shughuli za maendeleo kwenye vijiji. Ikaendelea hivyo kwa miaka kama 13. Mwaka 1984 ndio wakaamua wakaona kwamba ile benki haipati funding ya kutosha, yani haipati vyanzo vyake vya kupata fedha za kukopesha vilikuwa vinakuwa finyu. Kwa hiyo wakaona njia pekee ni kuiruhusu ile benki ya maendeleo ianze nayo kuchukua amana. Ikawa ni benki ya biashara yenye kitengo cha maendeleo kwenye vijiji na kwenye kilimo. Kwa sababu ilikuwa inaingiliwa sana kwenye maamuzi yake, haikufanya kazi kibiashara inavyostahili. Kwa hiyo ilipofika mwaka 90, Banking Commission iliyoundwa na Mheshimiwa Rais aliyekuwepo, wakaangalia wakakuta kwamba hii benki ni kama imefilisika, ilikuwa hata haiwezi kulipa wale walioweka amana. Na mwaka 96 ndio benki hii ikaundwa rasmi kama benki ya biashara ya watu binafsi, kwa sababu serikali iliamua kuuza hisa zake, ikasafisha mizania yake, na ikawa ni benki ambayo sasa inaweza ikajiendesha kibiashara kama benki ya kibinafsi, na benki ambayo ingeweza kushindana na mabenki mengine yaliyokuwa yanaingia wakati ule.
CRDB si tu imekuwa mtunza fedha kwa kipindi chote tangu kuanzishwa kwake, bali pia imekuwa njia ya safari ya maisha ya wafanyakazi wake ambao wamekuwa wakiwahudumia Watanzania kwa wakati wote.
Niliajiriwa mwaka 1974 tarehe 5 mwezi wa 8. Wakati huo ilikuwa inaitwa TRDB. Tulikuwa na timu ya mpira hapa zamani, nilichukuliwa kama mchezaji, alafu baadaye nikaajiriwa kama dereva. Wakati huo tulikuwa tunafanya kazi za hatari kwa sababu tulikuwa tunashughulika sana kusafirisha pesa, kutoa makao makuu hapa kuzipeleka mikoani au kutoa mkoani kuzileta hapa. Magari yenyewe yalikuwa sio ya self. Yalikuwa sisi pamoja na masupervisor pamoja na maaskari field force ndio tunatembea nao kwenye gari. Kwa hiyo usalama ulikuwa mdogo kabisa. Sasa hivi kuna magari ambayo yana usalama zaidi, yanalindwa, alafu sio rahisi kupenya risasi.
Tumesikia wakongwe wa sekta ya benki toka CRDB. Twende kwa mapumziko mafupi, tukirejea tutaangalia changamoto ambazo CRDB ilikumbana nazo wakati huo katika kuandaa na kuzinadi bidhaa za kibenki.
Pamoja hatua kwa hatua tumefanikisha mengi, tumeboresha maisha kwa kutoa huduma bunifu na bidhaa tele. Kwa pamoja Watanzania wote tusonge mbele, kwa pamoja Watanzania tufike kwenye kilele, kukuhudumia mahali ulipo siku zote za wiki, wakati wowote, mahala popote, siku zote za wiki.
Bado kipindi hewani ni Ulipo Tupo. Tunaendelea na historia ya sekta ya benki hapa nchini, na sasa Tukipata ufafanuzi toka kwa aliyekuwa meneja mikopo wakati huo.
Tanzania Rural Development Bank ilikuwa ni benki ya maendeleo vijijini. Kwa hiyo yenyewe ilikuwa inashughulika na mikopo hasa, ilikuwa inatoa mikopo hasa kwa sababu ilikuwa haina commercial wing. Kwa hiyo yenyewe ilikuwa inatoa mikopo mingi ya pembejeo hasa ya pamba, ya mahindi, ya korosho, matrekta na kuangalia hela za wafadhili kama USAID, EEC, World Bank, ndio kazi. Sasa mimi niliajiriwa kama afisa mikopo wakati huo. Kwa kuwa TRDB wakati ule ilikuwa haina branch mikoani, ilikuja ikawa inatumia cooperative unions, vyama vya ushirika, kwamba visaidie kupitishia mikopo yake kule. Lakini mwaka 84 ikaanzishwa CRDB Bank. Sasa hiyo CRDB Bank hiyo ikawa sasa ndio imeanzisha tawi lake la kwanza kabisa Lumumba, ambayo sasa ni commercial. Tumekuwa na tawi la commercial. Vyama vya ushirika vikawa vinakopa mno, vikawa vinakopa mno kwa sababu vilikuwa vinapewa, ilikuwa ni benki ya serikali, kwa sababu share zenyewe zilikuwa ni za government almost. Kwa hiyo serikali ikisema toa mkopo huo, huna jinsi, MD uliyeteuliwa na serikali, huna jinsi ya kukataa. Kwa hiyo mikopo mingi ikapotea, ikapotea, na mwaka 83 hiyo inayoitwa CRDB ikawa bankrupt, yani ilifilisika kabisa. Wakaomba ushauri Denmark, wakasema bwana, hii benki tunavyoiona si ya kufungwa, hii benki inatakiwa kukarabatiwa. Basi wakatafuta maeneo matano: muundo wa benki, operational, jinsi ya kufanya kazi, financial, jinsi ya kupata pesa, human resource, hao staff itakao wanani wafanyweje, na cultural, utamaduni uweje wa hapa benki. Wakati huo tulikuwa na shares za BOT. Kwa hiyo mwaka 91 BOT ilipoleta Banking and Financial Institutions Act, ile sheria ya kibenki ya mabenki yote na kuleta ushindani, ilibidi ijitoe katika shares za CRDB. Kwa hiyo mwaka 95 wakakubali kwamba sasa hii benki iuze share zake katika hiyo financial restructuring. Kwa hiyo tukatembea, na mimi nilitembea nchi nzima tukitangaza. Unajua wakati huo hamna hisa, hamna nani, soko la hisa. Tukatangaza hizo hisa za CRDB, tukabahatika kupata wawekezaji 10,000, zaidi ya 10,000 wa Tanzania mwaka 95, na tukapata karibu bilioni 2.13, ukawa unatosha kuanzia hapo. Hiyo benki haikuweza kufutwa tena.
Na kwa kweli kwa kweli ilikuwa ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi nilifurahi, kwa sababu Watanzania kutokana na background yetu, historia nchi tulivyokuwa tunakwenda ya ujamaa na nini, sasa ukaletea kitu kipya na hakuna ambaye ameshawahi kuona mambo ya hivi na nini, lakini kutokana na moyo wa wananchi kuipenda hiyo benki yenyewe waliweza kununua hisa. Ingawa kwa wakati huo kununua hisa ilikuwa ni katika mtindo wa fixed deposit, nani kuweka hela kwa kipindi maalum. Kwa kila fixed deposit moja ya 10,000 ilikuwa ni kama share moja. Kwa hiyo nguvu za staff walivyojitahidi wakati ule, wakaenda kwa wananchi, wakawakonvinsi, ambao hawajajua background ya mambo ya kuwekeza, lakini waliweza kukubali wakanunua hisa katika njia ya akaunti maalum. Kwa hiyo wakaziweka, baadaye ndio hizo zilizokuja kuanzisha benki pamoja na mafungu mengineyo, kwa sababu sio wananchi peke yao waliokuja kuimiliki CRDB mpaka kama sasa ilivyo.
Benki ilikuwa inaanza ikiwa haina mfumo wa kutenda kazi ya kibenki. Wamerithi matawi ambayo kila tawi lilikuwa na mfumo wake wa kompyuta na mfumo wa kutolea huduma, mfumo ambao ni manual na ambao walikuwa haujawa computerized, na mfumo ambao ni mgumu sana kuweza kwa mtu ambaye amesimama kwenye head office kama ni managing director au ni mkurugenzi mtendaji au wengine wale wakubwa wa vitengo kwenye head office kujua kinachotokea kwenye matawi yote kwa pamoja. Kwa hiyo kulikuwa na vihatarishi vingi ambavyo vilichochea sana kufanya benki ikawa na changamoto kubwa kwamba hata ukitaka kupata hesabu unakuwa hujui kama unapata hesabu ambazo ni sahihi, kwa sababu hujui kinachotokea kwenye matawi yale. Kulikuwa na matawi tulianza nayo kama 19 hivi.
Ikielezea picha halisi kutokana na uelewa wake mkubwa wa soko la fedha la Tanzania kwa kutumia wataalamu na ukuaji wa teknolojia, benki ya CRDB ilibadilika toka benki ya ushirika na maendeleo ya vijijini na kuwa benki kamili ya biashara mwaka 1996.
Mwanzoni tulipoanza, mikopo tuliyotoa mwanzoni iliharibika karibu yote. Kwa kwamba default rate ilikuwa ni kama almost 90%. Huo umetoa mikopo ya shilingi bilioni 10, karibu bilioni 9 zinapotea mwaka ule ule, kwa sababu mfumo ule ulikuwa hujakaa sawa. Mfumo ulio sawa ni mfumo ambao unastahili, unahitaji kutenganisha makundi yanayokopa kutokana na mahitaji yao na matumizi yao. Kuna makundi mengine hayana hata financial statements, hayana hata hesabu ambazo utazitumia kuweza kufanya judgment. Lakini kuna makundi ambayo yana risk. Lakini hatarishi ya utoaji mikopo kwenye segment hizo tofauti pia viko tofauti. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mchakato ambao ulikuwa ni au process ambayo ilikuwa imeshajengwa kwenye mambo ya kutoa mikopo, ambapo ndio sehemu ambayo kwa mabenki ya Afrika na mabenki kwenye nchi hizi maskini ndio asset kubwa ambayo una create kutokana na deposits unazopata kutoka kwa wateja wako. Kwa sababu ilikuwa ni benki ya kizalendo ambayo hatukuwa na mama au baba ambaye anatuangalia kusema okay, nitakusaidia hapa, utafanya. Ni kitu ambacho lazima tungejenga wenyewe. Tunajua nchi hii vizuri, tunajua watu wakoje, ni wapi, tunajua hata ni sehemu gani ambayo watu ukimpa hela leo ataenda kunywa mapuya siku hiyo hiyo pesa ziishe. Kwa hiyo tunaijua nchi vizuri kutokana na ile historia niliyosema. Niseme tu kwamba tuliiga legacy, lakini ukweli ni kwamba ilitusaidia sana sasa katika kujenga kitu ambacho ni workable na ambacho kingeweza kuwafikia Watanzania wengi kwa pamoja. Kwa hiyo
Moja kwa moja toka kwa mkurugenzi mtendaji tumeweza kukuonyesha nia ya benki ya CRDB kutoa huduma mbalimbali ndani na nje ya nchi.
sio kwenye mikopo tu, kwenye process zote ambazo za kuendesha benki zote zilibadilika na kujijenga wenyewe, Watanzania wenyewe.
Pamoja hatua kwa hatua tumefanikisha mengi, tumeboresha maisha kwa kutoa huduma bunifu na bidhaa tele. Kwa pamoja Watanzania wote tusonge mbele, kwa pamoja Watanzania tufike kwenye kilele, kukuhudumia mahali ulipo siku zote za wiki, wakati wowote, mahala popote, siku zote za wiki.
Mtazamaji, karibu tena katika Ulipo Tupo. Ni matumaini yangu kwamba umeipata vyema historia ya benki ya CRDB na nia yake ya kutoa huduma bora kwa wateja wake.
Sisi benki kusema kweli imekuwa kuendana na mikakati tuliyofanya, na niseme kwamba imekuwa ni benki inayokuwa kwa kasi kubwa kuliko zote hapa Tanzania. Growth ya deposits zetu na rasilimali zetu, kwa sababu najua rasilimali zinaongezeka kwa kasi ile ile ya amana, kwa sababu unatumia amana kufund investments, kuwekeza kwenye investments au kwenye mikopo au kwenye sehemu, kwenye fixed assets nyingine za benki au kwenye mikopo kwa serikali. Sasa ukiongeza amana kwa kasi unapata uwezo huu, na amana zetu zimekuwa zinaongezeka kwa asilimia zaidi ya 20. Kuna wakati ziliongezeka kwa asilimia kati ya 20 na 40, lakini zaidi ukichukua wastani ni kwenye asilimia 28. Na hiyo ni zaidi sana ya ukuaji wa sekta nzima ya benki. Sekta nzima ya benki inakuwa kwa kasi ya ukuaji wa money supply M3, inaitwa M3, broad money supply. Sasa ukiangalia broad money supply ambayo ni takwimu zinazotoka Benki Kuu, ukuaji wake haujazidi 23, 20, 23. Kuna wakati sasa kama mwaka jana ilikuwa kwa asilimia 13. Lakini sisi asilimia yetu ya ukuaji imekuwa ni kubwa. Tulipoanza benki tulikuwa na rasilimali, tulikuwa na amana za shilingi bilioni 40. Sasa hivi tuna amana za shilingi bilioni 200, no, bilioni 2800, trilioni 2.8. Yaani tumekuza amana zetu kwa mara 70, 70 times zile amana zetu. Na mikopo yetu tulianza na mikopo ya bilioni 5, ilikuwa kwenye balance sheet tulikuwa na bilioni 5. Actually mimi nilipokuja hapa ilikuwa ni bilioni 13, lakini zote zilikuwa zimekuwa zimeharibika. Sasa hivi tunazungumza mikopo ya trilioni 1.8, which is 1800 bilioni, ambapo hiyo nayo ukiangalia ni ongezeko, yani ni kama zaidi ya mara 200.
Kwa kweli mimi ningependa sana kuyahamasisha mabenki, kuyaomba mabenki yaangalie zaidi katika kuwafikia wananchi ambao wako vijijini. Waangalie zaidi kuongeza huduma zao katika sekta muhimu kama sekta ya kilimo. Lakini najua wazi kwamba ni biashara, mabenki yanafanya biashara na yanataka yapate faida, na sisi hatutaki yapate hasara, kwa sababu yakipata hasara mabenki yataanguka. Ila na sisi tutajaribu kuweka miundombinu ambayo itayawezesha mabenki yaweze kuwafikia wananchi, yaweze kuwapelekea huduma bora, huduma ambazo zitapatikana pia kwa gharama ambayo ni ndogo.
Kufikia hapo tunakamilisha kipindi hiki cha Ulipo Tupo kwa siku ya leo. Kumbuka, Ulipo Tupo ni mwendelezo wa vipindi hivi kukuwezesha wewe mtazamaji kuelewa zaidi kuhusiana na masuala ya kiuchumi na bidhaa mbalimbali za na benki ya CRDB na jinsi gani zinaweza kukusaidia wewe mtazamaji kujiwezesha, kujiinua kiuchumi. Ulipo wewe mtazamaji, benki ya CRDB ipo kwa ajili yako. Kwa heri.